Mwaka 2024 Mama Lishe ndio inaanza kwa style hii hapa, au sio bana? Hapa ni maeneo ya Mwananyamala CCM Mwinjuma, kwenye viwanja ambavyo Mama Lishe 2024 bila wewe hatutoboi imekuja leo kukita kambi yake hapa. Mambo mengi hapa yanafanyika hapa, fursa ya kina mama kwa ajili ya kupika maandazi, chapati, vitumbua. Yuko hapo Suzi Bale, moja kati ya watu ambao amenishangaza, au sio bwana? Kweli nimejua kama Mwananyamala Suzi ndo anapokaa, lakini mbona sasa amefika hapa afu amesimama pembeni, kwa sababu jambo lipo huku. Mwenye bomba anakaje foleni yani? Wewe ndo mwenye bomba afu unakaa foleni vipi? Jambo linafanyika kwenu Mwananyamala, Mama Lishe, na wewe inasemekana na ulikuwa ukishafanya interview nayo ukasema ni nguli sana kupika vitumbua, sijui maandazi, mbona Mama Lishe 2024 wewe uko pembeni? Haya, kulikoni mwanamke?
Nakwambiaje, jambo tunao na tunatambana na pia tukitoka hapa tunaelekea Tandika. Habari hizo wewe unazo?
Habari hizo mimi ninazo, wewe unazo?
Mimi habari hizi ninazo, ndio maana umenikuta hapa.
Kilichokuweka pembeni hapa nini sasa? Mimi nitegemea wewe sasa ndio wewe mwenye bomba sasa na ndoo yako uko kati pale umeshika koki.
Mpaka dakika hii bado mambo hayajaanza, tunasubiri mida yetu ya mama lishe ndio tunaingizana hapo, wapishi kama wapishi, sio shida zetu. Habari ya mjini ndio hiyo. Ndio mimi ukinitamkana photocopy, utajua hujui. Chekesha wewe.
Mimi nataka nishangae Suzi Bale, jambo linafanyika Mwananyamala alafu asiwepo, ingekwaje jamani?
Nakwambiaje, hili jambo hata meneja wangu alijui, Luwai, mimi mwenyewe nikaenda hewani, Luwai. Mambo yako yote maliza, ambapo tukutane Mwinjuma, ndio kaja hapa.
Sasa wewe umebobea sana kwenye upishi wa nini wewe?
Mimi kutokana ni mama lishe najua kupika pilau, lakini siku ya leo hatupiki mambo ya wali wali, leo tunapika bites bites.
Wewe huyo.
Napika leo kitumbua, napika chapati, leo napika maandazi. Wewe uogopi? Wewe uogopi? Na tukitoka hapa tunaelekea Temeke nao.
Sasa unapikaje leo hivi nijue utapata kijola?
Unasemaje?
Umekula kishote dress hivi jamani.
Nakwambiaje, mida bado, mida yetu ukaangiza bado. Hii ni nguo tu ambayo nimekuja nayo kama ya Doridori Samuela. Mida ikiingia kijola changu, dude langu, aproni yangu, ndo naekea mzigo.
Kwanza mimi nasikia Suzi Bale kumbe ulishawahi kuachwa na bwana na mume sijui kwa sababu ya swala la kupika. Kumbe kupika Suzi hujui. Hapa sasa hizi uko kwenye Mama Lishe hapo utaweza.
Mimi mwanamke mwenye mgawa wangu mimi mtoto wote mtaji hasira.
Nimeshasikia hizo story. Panic, usipanic. Mimi nimesikia hizo story taratibu.
Wewe si bado upo? Basi bado upo.
Ipo.
Basi utakuwa mgongoni kwangu. Habari ndio hiyo.
Lakini kumbe kwa tumeshawahi kuachwa kwa sababu ya swala hujui.
Yeye kwanza kwa biashara ya kupika, mimi mwanamume atakaniacha mimi swala labda la mkono. Basi, lakini swala la hapa haikotiko ya sio kweli. Hapa sikatai. Hapa nitaachwa.
Okay. Sasa watu wanasema Suzi Bale sasa hivi amepotea. Yaani usikike kabisa, upepo umeondoka kabisa. Wewe unasemaje?
Sio kweli, Suzi Bale bado nipo.
Watu wanasema ulikuwa kama basikeli ya miti, nguvu imeshafika bondeni, nguvu imeisha.
Nakwambiaje, Suzi Bale bado nipo. Kwanza kwa sababu napata matangazo kila kukicha, kila wakati, nazaje kupotea? Riziki yangu bado nayo mikononi mwangu, miguu nayo, meza lini hai, abadani asilani. Jambo nalo mchana wa leo na nitatamba nalo kutoka hapa Temeke.
Sawa bwana, kuna dada wengi kule mtaani sasa hizi wanajua mambo ya mapishi, lakini wao wamewekea mgongo sasa hizi hawajui kama kuna Mama Lishe 2024. Unawaambiaje?
Yaani mpaka dakika hapa Sijali Madenge hajaenda make huko ndo mtu wa kwao.
Sijali Madenge anapatikana Temeke Temeke.
Temeke Silio.
Ah, pale studio pale.
Yaani na hii habari Sijali Madenge ana, nikamwambia habari nakupa mimi Suzi Bale ninaingia.
Sijali nani? Hebu mtaje taratibu. Sijali nani?
Anaitwa Sijali Madenge.
Sijali Madenge.
Na habari pia nimempa, nikamwambia je, mwambie na mwenzio mpangaji wako, jirani yako, mwambie kwamba leo tunaingizana huko swala la kupika.
Pale Temeke pale kuna Sijali Madenge, kuna nani mwingine na nani akina Amina Hadija nani?
Pale kuna Sijali Madenge, pale kuna demu anaitwa Pili, pale pia kuna dada mmoja anaitwa Minja, anapika huyo Minja, lakini ukimuona kidogo kama upesa, lakini swala hapa iko vizuri.
Okay. Bwana bwana bwana. Bwana bwana.
Uchizi wa kwake jiko sana analijua. Sasa swala la uchizi jiko inamhusu nini? Uchizi wa kwake.